Naam, mtazamaji wa Rangile TV, karibu tena katika kipindi chetu, na leo tunaangalia hili swala ambalo limeingia duniani la watu kuoana jinsia moja kama linavyojulikana humu duniani, na tutazungumza tu na mwanaume mmoja hapa atueleze maoni yake kuhusiana na swala hilo nzima, kisha tutashukuru iwapo tutatazama. Sawa, anza na majina kisha utueleze maoni yako kuhusu hiyo mambo ya ndoa ya jinsia moja.
Kwa majina naitwa Waki Jarongo kutoka Taita Taveta County. Mimi ni mkaji ya Voi constituency, ni mwanabiashara hapa Voi Town.
Mhm,
Mimi kuzungumza kuhusu hii jambo imetokea hii Kenya, hii kaunti yetu, hii nchi yetu ya Kenya, hii mambo ya ngei, mambo ya kuona wanaume kwa wanaume, wasichana kwa wasichana. Hii ni kitu imesikitika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ni kitu tangu Kenya ianze uhuru ijawahi kufanyika nchi yetu hii ya Kenya.
mhm, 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 mhm,
Sasa sisi kama wananchi wa Kenya na tena sisi kama wasasi waliokuwa na jamii kwa nchi yetu ya hii ya Kenya, na sisi yenyewe tumesaliwa na wasasi kwa nchi yetu hii ya Kenya.
mhm, mhm, mhm,
Hii ni jambo imekuwa mambo ya kusangaza wananchi wa Kenya, kwa sababu ni mambo inafanyika kwa nchi zingine, na tena nchi si ya jirani, ni nchi ya usunguni. Na hiyo ni jambo tunaweza sema ni mambo Mungu aliweka kwa hiyo nchi. Hiyo nchi hiyo si nchi yetu ya hii ya Afrika.
mhm.
Imeleta mambo mbaya sana, tena imeleta sura mbaya kwa hii nchi yetu hii ya mwaka hii 2023 hii.
Aha, na sasa swala kama hilo la mwanaume kuoa mwanaume, mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzake, unafikiria kwamba lina hasara yote litaleta ndani ya nchi iwapo litapitishwa kabisa?
Iko hii maneno kama hayo, kama vile imesemekana imesapitishwa kotini, hii ni swala italeta utata, na siwezi sema kukuwa na uoga yoyote. Mimi nitasema wazi kwa sababu mimi ni msasi, na wakati mtu anakuwa msasi ya kuzaa mtoto na kulea na kuwa na target mbeleni, huyu mtoto nazaa namsomesha aende ashike kazi fulani, afanye hii kazi na aoe, atengeneze jamii kama mimi.
Mm. Aha.
Lakini kama mambo inaweza kuwa ya kukata watoto wetu ya kesho, hiyo ni jambo, hiyo si nchi, kwa sababu hii generation itakuwa imeisha, kwa sababu wewe umezaa, matarajio yako mtoto afanye haitafanyika, kwa sababu mtoto kama unalea na ujue hiyo generation, tuseme kama ni generation peke yetu peke yake, kwa sababu kuanzia wale watakuwa wa kesho wa mwaka ujao, hiyo generation imesaa katika, kwa sababu hakuna kuzaa tena, kwa sababu mwanamke kama ameoa mwanamke mwenzake, hizo mambo ya kulala ya kupeana mimba itakuwa kweli?
Aha. Generation inakwenda ikiisha. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Hakuna.
Haitakuwa.
Mhm.
Mwanaume kwa mwanaume atakuwa analala na mwanaume mwenzake.
Mhm. Mhm.
Hii ujue hakuna mambo ya nchi kuzaa tena na kukua tena.
Mhm. Mhm.
Na hii ni jambo mimi nasema kama mzazi, kama ule judge mkuu ndiye ametumia ile mbinu si ya Wakenya kupitisha hii neno, tafadhali aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu na aombe msamaha kwa ule babake msasi, mama na baba aliozaa yeye, kwa sababu ameenda kinyume cha ule msasi wake kabla hajaenda kinyume cha Wakenya wote.
Mhm. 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 Mhm.
Ya tatu, aombe msamaha kwa Wakenya wote, ile jambo na ile kitu ameleta yeye apitise jambo kama hayo.
Mhm. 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 Mhm.
Ya pili, tunaomba Wakenya watulie kwanza, Wasiende na fujo, kwa sababu hii ni tuko na sheria yetu ya nchi yetu ya Kenya ya kupitishwa bungeni, na kama imeshinda bungeni, kupitisha bungeni, bunge anaregeza kwa wananchi wasungumuse. Wananchi ndio ile dini ya Kiislamu na Kristo, wasungumuse, wajadiliane. Kama wamekubaliana na hiyo issue ya ngei, wapeleke kwa bunge sasa. Bunge wapeleke kwa bunge ya Senate. Bunge ya Senate amepitisha, wananchi wamesema hapana, na bunge wamesema hapana. Wameandikia Attorney General barua wa kuonyesha usipitize, usitumie ile sheria yako ya kubinafsi, kwa sababu ule judge ni ule amepointiwa na rais. Rais hana mamlaka kuliko wananchi wa nchi yake.
Na sasa kanisa iko na jambo lolote la kusaidia hapo?
Kanisa ako na jambo kubwa, kwa sababu kanisa ndio tunaweza sema ndio nchi yetu.
Ifanye nini kanisa sasa? Kwa sababu
Kanisa wako na uwezo wa kufunga na kuomba na kuonyesha mwenye amepitisha hiyo jeuri apigwe dafrao, Mungu ampige kiboko. Lakini kabla, kama imeshindikana, rais ameweka kidole, kwa sababu najua mimi saa ingine naona mbele kiasi. Mimi naona rais anaweza piga kidole kwa sababu anatafuta msaada kutoka nchi za nje. Inaweza semekana hao watu ndio wanaweza fanya maneno iletwe iwe ni msaada ya nchi yetu hii ya Kenya. Lakini mimi kama Mkenya, mimi sizungumzi kwa ubaya, na mimi ni jambo inaweza ingia kwa akili ya wakubwa na wadogo. Nchi yetu haikutengenezwa na ngei wale wa mashetani, kwa sababu hii mambo ya ngei ni shetani mkubwa. Ile ndio ile 6666 ilihubiriwa itakuja siku moja. Ile nyoka iko na vichwa saba. Sasa hii ndio hii inafika, kwa sababu tuwezi kubali sisi wa Kenya, kama ni kodi haitasinda sisi kulipa kodi kama Watanzania. Watanzania wanalipa kodi yao na wanajenga nchi yao. Rais akae mtaratibu na vice yake na wengine wakae kwa utaratibu, kama wanataka kutengeneza nchi yetu hii ya Kenya, kama wewe amesaliwa nchi yetu ya Kenya na viongozi wengine wakae kwa utaratibu, waangalie, usiingize nchi kwa ile baharini iko na dhoruba, wakufe wote, kwa sababu hata wewe mwenyewe, yeye mwenyewe hatabaki, yeye mwenyewe atakufa. Na aangalie.
Tumalize kwa kuangalia pengine jambo kama hili, unafikiria kwamba limetegwa na mataifa ya nje ndio Kenya iweze kuingilia kati na no, iweze kushikwa ili ikipewa msaada ikubali kusaini mswada kama huu?
Unajua, mimi nimeona juzi nchi za Afrika jirani kama Uganda, Tanzania, Museveni amesaweka kidole, amesema mtu kugusa tu kufanya jambo kama hayo ni maisha yake. Na Tanzania the same. Na what about Kenya?
Kenya?
Kwa nini Kenya ndio inataka kutawala na nchi za nje? Ile haitakuwa inasaidia nchi hii, kwa sababu wale watu wanaitwa beberu. Tulitoa beberu na wale watu walikuwa wanakuja kunyakua nchi yetu ya Kenya, na beberu walienda. Kwa nini tunafuata beberu tena akuje kutawala tena nchi yetu ya Kenya? Na tunaishi peace. Wacha tulale njaa, lakini nchi yetu iwe hata kukua kwa utaratibu, wache kuwa kwa utaratibu, lakini tuwezi kuwa na mashetani karibu. Kwa nini churches imekuwa nchi yetu ya Kenya nyingi na nchi zingine hakuna kanisa nyingi? Kwa sababu watu wa Kenya wanapenda mambo ya Mungu. Lakini kama Watu wachache wanaweza danganya wananchi wa Kenya ni watu wa Mungu, kumbe huku wanaita wabeberu kukuja kutoka kule, kukuja na ile maneno ya shetani, kwa sababu pesa. Mtu anasikwa na anawacha pesa pale. Kenyatta alikufa, example, Kenyatta alikufa na ndiye alikuwa ni mwenye rais ya kwanza ya nchi yetu, na ndio pesa yake, pesa ilitengenezwa kichwa yake. Moi the same, Kibaki the same, na wengine. Mbona hawakusikwa na pesa? Kwa nini leo hii rais yetu ya nne,
Ni ya tano ama ya tano?
ya tano ndio anaweza pitisha mambo kama haya? Kwa nini? Kwa sababu pesa. Tuwezi kubali sisi wananchi wa Kenya.
Ama inavyojulikana sana ni LGBTQ, wanaume kuoana na wanaume wenzao, wanawake kuoana na wanawake wenzao, na ni mazungumzo ambayo yanaendelea kote duniani, hasa hapa nchini, kwa sababu mambo kama haya watu wanajiuliza, je, serikali itapitisha? Hadi wakati mwingine, sina la ziada, na watakia kila la heri na Mungu awabariki.